Wapendwa, wapenzi, mimi ni Mzaramo na Mngazija. Nikisema nishike mic hapa naweza nikaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, maana asili yetu kumsuta mwizi mpaka anakufa, si hatupigi. Tunasuta tunachamba mwizi mpaka anakufa. Jamani, shughuli yangu si mnaielewa au hamuielewi shughuli yangu nikiwa kazini? Si mnaielewa? Sasa kule tulikuwa tunaonana, huku tutakuwa tunasikilizana. Mi nitaomba sikio lenu, maana mimi umbea naweza. Siufanyi tu, lakini kwenye kazi naweza. Maana ninaweza nikamwona jirani kaingia mwizi, wala siongee kitu, nikafunga mlango mba aka yatoke kwa mjambaji yaje kwa mnusaji na usu. Hebu tuelewane kidogo hapo, inahusu haihusu eh? Lakini nikikuona umeingiza mwanamke na wewe una mkeo, aidha kaenda kujifungua au kaenda tu kwenye shughuli kwao, anakaa siku mbili tatu, bibi asubuhi mpaka yule mzee wa serikali za mitaa mjumbe, habari ataipata. Upo eh? Kwa hizo ndiyo shughuli zangu kwenye kazi zangu. Wanasema usichezee kusi kwa tanga bovu, maana utacheza kanjanja kwenye uwanja wa wanga. Upo au upo? Upo eh? Na wanasema ukiwa kikojozi usilale kwa bwana mpya. Asanteni, nawapenda sana jamani, hapa ni nyumbani. Karibu jirani, karibu rafiki, karibu ndugu. Kuna vitu tofauti na watu tofauti, kwa hiyo tegemeeni kila kitu, tegemeeni kila kitu. Talents, pia nasemaje? Nini, education.
Education.
Education. Pia tegemeeni kutoka Crown. Jamani, nawapenda sana, karibuni sana. Situtazame, tuendelee kusikiliza na kutazama Crown. Nawapenda, naomba mtupe sikio, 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 tuwape vitu tofauti, maana tamu ya chai sukari si rangi.
Asante sana, lakini kwa kidogo tu tetesi ambazo nimezisikia, kuna kipindi kinaitwa Jirani, right? Ambacho ndicho tutawakuta nyinyi wawakilishi wetu. Ehe, warembo kabisa, mashallah. Mama, tunatamani kusikia kidogo kwenye Jirani tunapata nini?
Wanasema heshima ni kitu kizuri sana. Mi naomba nimpe nafasi dada yangu. Nikisema dada ni mdogo wangu Mariam, lakini kwenye hii tasnia yeye ni dada yangu, na kwa kuwa mimi mle nitakuwa mshereheshaji, ukianza na maliza, gusa unase.
Asante Riyama. Ni kweli kipindi chetu kipo kinakuja, lakini bado kipo jikoni kinapikwa. Kwa hiyo hatutasema leo maneno mengi kwa sababu kiko kinapikwa, lakini ni pishi moja hatari sana. Yaani harufu yake tu hutaki kujua ladha ambayo itatoka kwenye hilo pishi. Lakini ni masuala ya kijamii, burudani, habari na kila kitu kizuri ambacho msikilizaji na mtazamaji wa radio, TV na Crown Media kwa ujumla anastahili kukipata, basi atakipata kupitia Jirani. So unajua jirani ndo mtu wa kwanza, ukiacha ndugu, jamaa na marafiki, ukipiga kelele tu likitokea jambo, basi jirani ndo mtu wa kwanza kusaidia. Kwa hiyo sisi majirani zenu tuko hapa kuwapa ladha ambayo mnastahili.
Na wanasema chakula test, shishi anajua bila test hamna chakula.
Yuko pale Shishi. Naam, kwa hiyo mambo ya jirani yanakuja, kaeni mkao wa kula. Hapa ni nyumbani. Mambo mazuri ni mengi kweli kweli. Tusimalize utamu.
Mimi ningependa kuwashukuru sana, asanteni sana na tutaendelea kuungana na nyinyi kupitia 92.1 Crown FM. Makofi tafadhali kwao.